Kwanza kabisa ningependa kukaribisha katika YouTube channel yetu ya Lazaro Samwel, lakini vile vile ningependa kukaribisha na wewe pia ambaye inawezekana unafuatilia katika mtandao wa AfriPods katika webinar yetu ya siku ya leo. Na siku ya leo ni siku ambayo ni muhimu sana. Kuna somo muhimu sana ambalo nataka nikugusia kwa wale waajiriwa ambao tayari wana muda mchache wa kuendelea kubaki kazini, nikimaanisha kwamba waajiriwa ambao wamekaribia kuweza kustaafu. Kuna wengine ambao unakuta kwamba wana miaka mitano ili waweze kustaafu, yabakiwa mengine miaka 10 ili waweze kustaafu. Sasa nataka nende kugusa kwa hawa watu kusudi tuweze kuondokana na hili janga ambalo huwa linajitokeza la kwamba unakuta wastaafu wengi wanapostaafu zile fedha ambazo wanapatiwa mwisho wa siku wanaishia katika sehemu ambayo sio nzuri kwa baadaye katika maisha yao. Baada ya miaka 5 unaweza kusema mstaafu, mtu amestaafu leo, lakini baada ya miaka 5 maisha ambayo unamkuta nayo sio maisha ambayo ni mtu kwa anastahili kuweza kuishi. Lakini unaweza kuta kwamba mtu kiwango cha pesa alichokuwa amepewa ni kiwango ambacho kweli kingemsaidia kuweza kusogeza maisha yake baada ya kuweza kustaafu, kwamba kile kiinua mgongo chake kingeweza kumsogeza na kusukuma maisha yake baada ya kuweza kumaliza ajira. Kwa hiyo nataka tuweze kutatua tatizo la kuweza kusaidia wale wafanyakazi ambao wanakaribia kuweza kustaafu kuweza kujua ni vitu gani ambavyo ni muhimu kuvizingatia kabla kustaafu. Kwa hiyo kama una miaka 10, kama una miaka 5, ina maana kabla kuweza kustaafu, ina maana somo hili ni muhimu sana kuweza kulisikiliza ili mwisho wa siku liweze kusaidia wewe ambaye unanisikiliza katika siku ya leo, ili pindi unapostaafu ujue ni vitu gani ambavyo unapaswa kuweza kuvifanya, usipitie katika njia ambazo sio sahihi, na mwisho wa siku za kukuta katika dimbwi ambalo ni la msongo wa mawazo, dimbwi ambalo ni la kuwa na hasira sana kwa sababu ya kupoteza fedha ulizokuwa nazo, dimbwi la kuweza kudhulumiwa, dimbwi la kuweza kufanya fursa ambazo unakuta sio sahihi na zinakupotezea fedha katika maisha yako. Unaweza kuondoka katika mambo mengi sana ambayo unakuta kwamba huwa yanakumbwa na watu kwa kutokujua ni vitu gani ambavyo wataweza kuvizingatia kabla ya kustaafu, na hata wakistaafu vitu hivi, na maana ni lazima waweze kuvizingatia, maana ni muhimu sana kuweza kumsaidia mtu kuendelea kusustain vizuri na ile amount ambayo ameweza kukabidhiwa baada ya kuweza kustaafu. Unasema kiinua mgongo chake alichoweza kukabidhiwa baada ya kustaafu. Na hii ni kuambia kitu moja ni kwamba wewe unapostaafu serikali tena ni kama inatupa mzigo. Yaani unapopewa kiinua mgongo, ina maana ni kama serikali inataka kuweza kuondoa lawama na wewe mwenyewe uende kuendelea na maisha yako mwenyewe. Tofauti na kwamba unapokuwa kwenye ajira serikali bado ina uwezo wa kuweza kuangalia. Tofauti na ukisha staafu, ina maana serikali inasema kwamba bwana, muda wa kuweza kutufanyia sisi kazi umeisha. Kwa hiyo inabidi uweze kwanza kwenda kwanza maisha yako, ndio maana kupa kiinua mgongo. Ina maana hivi vingine inawezekana walikuwa wanakupindisha mgongo, sivyo wanakupa kiinua mgongo na unategemea kwamba miaka 60, miaka 65 au miaka 55 utawezaje kuinua mgongo na amount uliopewa wakati muda mwingi umeweza uliwekeza katika kupinda mgongo katika vitu kazi za watu wengine. Kwa hiyo ndio maana tunasema kwamba kuna umuhimu sana kuweza kujua vitu gani ambavyo utakuwa kuvizingatia kabla ya kustaafu, na hata ukistaafu vitu hivi ni muhimu kuweza kuvizingatia. Sasa nataka tuweze kujifunza kwamba sasa ni kitu gani ambacho unataka kuzingatia au ni mambo gani ambayo unataka kuzingatia sana sana ili mwisho wa siku tuweze kuondokana na majanga ambayo mtu anakumbana nayo baada ya kustaafu, baada ya kuweza kupewa kile kiinua mgongo chako. Kitu cha kwanza kabisa ambacho mimi ningependa kusisitiza kwa wale ambao wanakaribia kuweza kustaafu ni kuwa na mipango ya kustaafu mapema sana kabla ya kustaafu. Na hii nasema ni kwa sababu kunakuwa kuna tofauti kubwa sana kati ya kufanya maamuzi pindi mtu unapostaafu na kupewa kiinua mgongo chako na pindi mtu kabla kustaafu, yani kuna range, kuna tofauti pale. Yani katika kufanya maamuzi kwa kuna tofauti mkubwa sana. Yani pindi unapopokea kiinua mgongo chako na pindi hauna kiinua mgongo chako, kunakuwa kuna tofauti mkubwa sana katika kufanya maamuzi. Na hii ni kwa sababu idadi kubwa sana watu huwa wanakuwa na malengo baada au mipango baada ya kuweza kupokea kile kiinua mgongo chao. Na unakuta maamuzi ambayo wanakuja kufanya kipindi kile ni maamuzi ambayo sio sahihi, kwa sababu tayari unakuta hakuwa na malengo kabla ya kuweza kupokea kile kiinua mgongo chake au kabla ya kuweza kustaafu na kuweza kupokea kiinua mgongo chake. Ndio maana nasema kwamba ni lazima uweze kuwa na mipango ya kustaafu mapema sana kabla ya kustaafu. Na mfano kuanzia miaka 5 mpaka miaka 10, ina maana kama wewe ni mtu uko kazini na mbele yako ina maana kuna miaka 10 ya kuweza ili uweze kustaafu, ina maana ndio muda sahihi wa kuweza kuanza kuchukua hatua za kuweza kuweka mipango. Ina maana kuna mipango ambayo unataka kuweza kuiweka ukisha staafu na kabla hujapokea kiinua mgongo chako, ni maisha gani ambayo utaweza kuanza kuishi, au utaishi kwa kipato gani? Kwa sababu unapostaafu tu sio kwamba utapewa kile kiinua mgongo chako. Na maana wengi wastaafu au mtu anapostaafu huwa anakaa kwa muda fulani and then kuna amount kile kiinua mgongo chao wanakabidhiwa. Kwa hiyo ni lazima uweze kuweka mipango kwamba unapostaafu maisha ya kuwa nje ya ajira kwa muda fulani kwa nasubiria kiinua mgongo changu nitakuwa nafanyaje. Lakini vile vile uweze kuweka mipango ya kwamba kile kiinua mgongo changu nacho nitakapokipata nitakifanyia shughuli gani. Ndio maana hapa nimesema kwamba unataka kufanya nini. Nimekuambia kwamba kuna umuhimu mkubwa sana wa kuanza kuweka akiba katika hiyo miaka 5. Kama unaona kabisa kwamba mimi sikuwa najua kwamba kuanzia miaka 10 nataka nianze kuweka mipango, lakini naona kama na miaka 5. Sasa unataka kuanza kufanya nini? Anza kuweka akiba, kwa sababu unapomaliza ajira, kama unapomaliza ajira au unapostaafu, ule muda wa kupumzika unapokuwa kujiandaa kwenye kustaafu, huwa kuna karenji pale ambacho unakuta mtu hauna hela yote ambayo unapokea, au unaweza kukuta labda ni kale kahela cha mwezi, lakini unakuta kwamba hakajitoshelezi. Kwa hiyo ni vizuri sana sana kuweza kuweka akiba ya amount ambayo unapokea sasa hivi kwa miaka 10 ambayo imeweza kubakia ili uweze kustaafu. Lakini vile vile kuna kuondokana na madeni. Hiki ni kitu ambacho ni muhimu sana sana. Jitahidi pindi unapokaribia kustaafu au kwa miaka 10 ambayo umeweza kubakiza ili uweze kustaafu, au kwa miaka 5 ambayo umebakiza ili uweze kustaafu, ujitahidi sana uweze kuondokana na madeni, kwa sababu mwisho wa siku ukiendelea kujijazia madeni pindi unapostaafu na ikatokea umepata kiinua mgongo chako, unaweza kushangaa kwamba asilimia kubwa sana fedha yako inaweza ikaingia katika kulipa madeni, na mwisho wa siku ikakuchanganya akili kuona kama umebakiwa na hela kubwa na ukabaki na msongo wa mawazo. Kwa hiyo ni vizuri katika muda ambao umebakiwa nao katika ajira na ule mshahara ambao unaopokea uanze kutumia kwenye kulipa madeni kwa miaka ile 10, uhakikishe kwamba nimekava madeni yote niliyokuwa nayo, kwamba sina deni hata moja, kwamba napostaafu na kiinua mgongo kinapokuja najua nitakifanyia nini. Lakini vile vile jua matumizi yako ya kiinua mgongo wako. Hii ni changamoto ya watu wengi sana ambao unakuta kwamba wakisha staafu na wakapokea kiinua mgongo chao au pensheni yao, mwisho wa siku kinachotokea ni kwamba matumizi yao huwa yanakuwa ni mabovu, kitu ambacho kinafanya wanaingia katika dimbwi la msongo wa mawazo, kwa sababu unakuta ni kwamba hawakuwa na matumizi mazuri ya kile kitu walicho au kile kiinua mgongo walichokuwa wamepokea serikalini. Kwa hiyo ni vizuri kwa miaka 10 au miaka 5 ambayo umebakiwa nayo kuweza kustaafu, uweze kujua matumizi yako ya kiinua mgongo itakuwaje, utafanyia nini kile kitu ambacho utakipokea. Kingine cha nne ni chunguza fursa mbalimbali. Hauwezi ukasema kwamba mtu ambaye ni amekaa kazini kwa miaka unaweza kukuta kwamba ni 30, wengine 35, alafu aje kustaafu, ukija kumwambia akae nyumbani, huwa sana sana inakuwa na changamoto kubwa sana. Nakumbuka mimi wakati mmoja kuna bwana mmoja, kuna baba mmoja ambaye alikuwa amestaafu na alikuwa anapata changamoto kubwa sana, hasa kukaa nyumbani hivi bila kufanya kazi, kwa sababu yeye alishazoea kwamba ni lazima aende kufanya kazi. Kwa hiyo ile akiamka bila kufanya kazi ni kama inamconfuse kabisa, na wengine wanaweza kukuta kwamba wanaanza kufanya shughuli ambazo hazihitajiki. Kwa hiyo ni vizuri sana sana ili kuondokana na ile dimbwi la kwamba kwanza kupata stress, kuanza kuona kama sijui maisha yamekuaje, ni vizuri ukaanza kuchunguza ni fursa gani ambazo utazifanya baada ya kuweza kustaafu, kusudi usizidi kukaa katika ulimwengu, kwa sababu miaka 30 ambayo umezoea ni kwenda kazini, kurudi, kufanya shughuli hii na shughuli hii, and then ukistaafu ukisema kwamba usifanye chochote, unaweza kushangaa wewe ambaye tayari umri umeshaenda ukaingia katika magonjwa muda mwingine ambayo hupeleka ukawa na afya ambayo ni mbovu. Kwa hiyo ni vizuri ukaangalia ni kitu gani ambacho baada ya kustaafu utakifanya ili mwisho wa siku pia iwe ni ulinzi wa afya yako, usikae idle tu. Lakini kitu cha tano ni wekeza muda wa kujifunza. Wekeza muda wa kujifunza kwa sababu maarifa yatakusaidia sana kujua katika uwekezaji wako. Kuna watu ambao unakuta ni kwamba anastaafu na ile amount ambayo ni mtu anataka kuipokea katika maisha yake au miaka 35 ya kufanyia kazi hajawahi kupokea amount kama ile. Kwa hiyo inamconfuse kuweza kujua ni wapi tawekeza na ni kwa sababu gani, na ile fursa ni kwa sababu gani niweze kuwekeza. Yaani mtu unakuta amepokea fedha kubwa sana, labda milioni 100, lakini hajui hii milioni 100 nitaiwekeza sehemu fulani kwa sababu gani, kwa sababu nakuta hana maarifa juu ya fursa ambayo inakuja mbele yake. Na asilimia kubwa ya watu ambao unakuta kwamba wanastaafu wengi, unakuta mara nyingi huwa wanaingizwa katika fursa ambazo sasa, kwa sababu unakuta hawana maarifa juu ya fursa ambazo zinajitokeza mbele yao, na hii ni kwa sababu hawakuwekeza muda kuweza kujifunza na kuchunguza fursa mbalimbali. Kwa hiyo ni vizuri kuwekeza katika kujifunza na uweze kujua fursa mbalimbali kwa undani zaidi, kusudi unapostaafu fursa fulani inapokuja uweze kujua ni kwa sababu gani unaingia na kwa sababu gani unawekeza kiasi fulani cha fedha ambacho unacho katika ile fursa ambayo imeweza kujitokeza. Kwa hiyo wekeza muda wako kwa kujifunza. Soma vitabu, hudhuria semina na vitu vingine vingi ambavyo unajua kwamba vitakuongezea maarifa ili uondoe ule ujinga kutokujua vitu ambavyo unakuta kwamba vitakuwa na umuhimu sana kwa baadaye. Lakini pia kitu kingine ambacho wataweza kukizingatia ni kipaumbele chake usiwe katika vitu ambavyo ni liabilities. Sana sana hapa kitu ambacho watu wataweza kuzingatia ni kwamba usiangalie sana sana kuwa na vitu ambavyo vitaendelea kutoa fedha mfukoni. Usiendelee kuwa na vitu ambavyo vitaendelea kupunguza ile fedha uliokuwa nayo mfukoni kwako, kwa sababu mwisho wa siku hiyo itakufanya kwamba uanze kupata stress za kuona ile inapungua, alafu haujui inaenda wapi na inazalisha kitu gani. Na kuna wakati mmoja nilikuwa nasoma kitabu kilichoandikwa na Mchungaji Christopher Mwakasege ambacho kinaitwa Maamuzi juu ya Fedha Inayopita Mikononi Mwako. Kwenye peji ya 45 aliongelea kitu moja ambacho kinasema kwamba jitayarishie mazingira mazuri ya kifedha kabla ya kuzeeka. Hapa sisisitizi suala la kuwa na akiba kutosha tu peke yake, bali ni suala la kuwa na fedha au mali zinazofanya kazi kwa niaba yako au zinazofanya kazi badala yako na kukupa mapato ya kifedha kila mwezi au kila mwaka zinazotosha kulipia gharama zako za maisha ya uzeeni. Sasa hapa tunapoongelea kuhusu liabilities, ina maana ni vitu ambavyo vitakutoa hela mfukoni na haviwezi vikakuingizia kitu chochote kile ambacho kitasukuma maisha yako pindi unapokuwa umestaafu. Simaanishi kwamba mfano hivi vitu ambavyo nimeweza kuvitoa sio muhimu, ni vina umuhimu, lakini vina muda wa kuweza kuwa navyo au kuna kiasi cha kuweza kuwa na hivi vitu kusudi mwisho wa siku fedha yako yote isiweze kudumbukia katika matumizi ya vitu ambavyo haviingizi chochote katika maisha yako na wala haviwezi vikasukuma maisha yako. Kwa hiyo kwa kuangalia kwa upande mwingine katika sentensi hii au kitu ambacho tunataka kuzingatia kwamba kipaumbele chako usiwe katika vitu ambavyo ni liabilities, ina maana kwa upande mwingine ni lazima uweze kuwekeza fedha katika vitu ambavyo ni asset, vitu ambavyo vitakutoa fedha, ambavyo vitaingiza fedha mfukoni. Kwamba uwekeze katika vitu ambavyo unajua kabisa hivi kwamba kila mwezi nitakuwa napata kitu fulani, kila mwezi nitakuwa naingiza kiwango fulani. Sio kila mwezi unapiga gharama kwamba umepoteza kiasi gani, lakini uangalie ni kila mwezi utaingiza kitu gani. Kitu kingine pia ambacho wataweza kukizingatia ni jitahidi pia kuweza kuwa na mshauri. Asilimia kubwa sana ya wastaafu, kitu changamoto kubwa ambayo inawakumba ni changamoto ya kutokuwa na washauri. Na hii ndio kitu ambacho unakuta kwamba kinasababisha waweze kupoteza fedha zao katika maeneo ambayo sio sahihi, au maeneo ambayo unakuta mwisho wa siku hawaelewi ni fedha yao imeweza kutumika namna gani. Kuna umuhimu mkubwa sana wewe ambaye unaweza kukuta kwamba una miaka 5 au miaka 10 ili uweze kustaafu, kuweza kuwa na mshauri au kutafuta mshauri ambaye ataweza kushauri juu ya vitu hivi. Mfano kama mshauri wa mambo ya fedha na mshauri wa mambo ya uwekezaji au biashara. Ni vizuri ukajaribu kutafuta washauri ambao wataweza kushauri ni namna gani fedha yako unaweza ukaipangilia katika matumizi yako pindi unapostaafu. Uweze kujua ni fedha yako inawezaje kutumika katika vitu ambavyo itakuwa ni za kuzalisha, sio sehemu ambazo itakuwa ni zinakutolea tu fedha mfukoni. Lakini vile vile uweze kutafuta mshauri wa mambo ya uwekezaji wa biashara, aweze kushauri kwamba fedha yako inaweza ikaenda kuwekezwa katika sehemu gani, au ni sehemu gani za uwekezaji ambazo mtu unaweza kuweka fedha yako na mwisho wa siku akuletea matokeo mazuri sana sana. Mshauri ni mtu mmoja ambaye ni muhimu sana kwa wewe ambaye inawezekana unajiandaa kuweza kustaafu au inawezekana una muda mchache kuweza kustaafu katika ajira uliokuwa nayo. Kwa hivyo ni vitu ambavyo ni muhimu sana sana tunaweza kuvizingatia na msivipuuzie. Kwa hiyo ningeomba kufikia hapa kwa siku ya leo. Ningeomba niweze kukutakia wakati mwema, lakini vile vile uweze kuchukua muda wako uweze kusubscribe katika channel yetu, uweze kulike, lakini vile vile uweze kushare na watu wengine mambo ambayo umeweza kujifunza katika channel hii. Na imani kwa kitu ambacho umeweza kujifunza katika presentation ya leo, na labda kama utakuwa hukunisikia vizuri, ningeomba niweze kurudia kwa wale ambao labda inawezekana wako na tension na kuweza kunisikiliza kwamba cha kwanza ambacho ni kwamba Lakini pia nikwambia kwamba kipaumbele chako sio katika vitu ambavyo ni liability, mfano gari, nyumba, pikipiki, starehe na kuendelea. Hichi kitu ambacho ni muhimu utaweza kukizingatia. Na kitu kingine pia ambacho nimeweza kusisitiza ni kuweza kuhakikisha kwamba unajitahidi kuweza kuwa na mshauri, mshauri wa mambo ya fedha, mshauri wa mambo ya uwekezaji au biashara. Kwa hivi ni vitu ambavyo utaweza, vitu tatu muhimu sana ambavyo utaweza kuvizingatia wewe ambaye unajiandaa kuweza kustaafu katika kazi ambayo unaifanya. Mimi naomba nikutakia wakati mwema na Mungu akubariki sana.